E bwana, karibu tena katika tamthilia yetu mpya, tamthilia ambayo imefuata badala ya tamthilia ya Mwanafunzi Mwenye Maajabu. Tamthilia ya Mwanafunzi Mwenye Maajabu ni tamthilia ambayo imefanya vizuri sana upande wa YouTube katika channel yetu ya ZTV TZ. Basi leo tunakuja tena na tamthilia nyingine ambayo imefanyika pale pale Mfaranyaki Sekondari, na ni baada tu wanafunzi ambao wamebashiriwa kuja duniani kutoka katika sayari ya Mars kurudi. Basi baada ya muda ama miaka kadhaa kupita, walimu walikosea masharti na kuweza kusababisha shule kuingia katika matatizo makubwa makubwa tena makubwa sana. Basi leo kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa tamthilia hii, naamini utaenjoy, naamini utafurahi ili uweze kujionea mambo mengi zaidi ambayo yanatokea katika mashule yetu mbalimbali. Pia kama huja subscribe, basi huu ndo wakati wako wa kusubscribe ili kupata vipande vingine kwa haraka kila ambapo tutakapotaka kutoa. Na utakapoangalia basi kumbuka kushare kwa mwenzako ili kukuza kipaji cha wanafunzi pamoja na sanaa yetu ya tamthilia Tanzania. Asante kwa kuwa nasi.
Hamjambo wanafunzi? Marhaba. Kiukweli poleni na kazi. Nawapenda sana wanafunzi wangu. Lakini siku ya leo nahitaji niwasomee story moja hivi ambayo ilitokea katika shule yetu. Sawa? Ndio. Naomba wote muwe tayari kunisikiliza. Kiukweli shule yetu miaka 10 iliyopita, muda huo hata nyinyi bado hamjafika hapa shuleni. Kuna matatizo ambayo yalikuwa yametokea. Shule ilikuwa na wanafunzi wengi, lakini walikuwa wanapata matatizo kadha wa kadha. Wanafunzi walikuwa wanadondoka, wanafunzi walikuwa wanapigisha bila sababu, wanafunzi walikuwa na mambo mengi ajabu ajabu, ila bila kujua walimu kitu gani ambacho kinasababisha. Ila kwa bahati nzuri wakawa wametokea vijana wawili kutoka sayari ya Mars ambao walikuwa wanafahamika kama Dan na Danri. Wao walikuwa wanafahamika majina huko kwao, lakini hapa shuleni walikuwa wanafahamika kama Selemani na Amani Fundi. Sawa eh? Najua nyinyi hamjawakuta. Kwa hiyo wale walikuja kusaidia shule yetu. Kiukweli walisaidia, wakawa wametoa vitu vya ajabu vingi, wakawa wametoa vitu vingi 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 hapa shuleni. Hayakuwa hata walimu hatukutegemea. Sawa eh? Kwa hiyo hii ni story ambayo imetokea miaka 10 iliyopita kwenye shule yetu. Lakini kwa saizi shule yetu ni shule yenye amani. Saizi shule yetu ni shule yenye furaha. Na muda wanaondoka Dan na Danri ama Selemani na Amani Fundi, walisema ya kwamba wanaondoka, ila Selemani alisema ameyapenda sana maisha duniani. Kwa hiyo akawa ameniahidi mimi kama mwalimu wake, akasema mwalimu, iko siku nitarudi. Kwa hiyo tunategemea atarudi ndani ya miaka kadhaa. Sasa sijajua ni lini atarudi, muda gani ataingia katika shule yetu, na sijajua atakapokuja atakuja kwa lipi. Ila kauli yake alikuwa amesema nitakapokuja lengo langu litakuwa ni lile lile la kuweza kusaidia wanyonge, kusaidia wale watu wenye matatizo na kuondoa watu wabaya. Nimependa kuwapa historia hii wanafunzi wangu kwa sababu nimeona ni wanafunzi ambao mnajitambua, mnajijua na mko busy sana na masomo. Kwa hiyo nadhani nikiwapa historia kama hii hapa inaweza ikawasaidia siku za usoni. Alafu mimi humu darasani. Lakini humu darasani mbona mna wanawake wazuri huko?
Hivi huyu headmaster kwanza aliwaza kitu gani mpaka mimi ananileta darasani? Shule na wanawake. Ah, wewe, mimi siwezi kupoteza kitu kama hicho. Alafu unajua mke wangu, unajua mimi siku zote huwa nakwambia kitu kimoja. Sawa? Yaani mimi nakwambia hapa nyumbani sio pa kuwasikiliza wapangaji wenzio. Wote wasikilizaji wapangaji wenzio. Eh? Hii nyumba, alafu hii unajua nyumba ni ya kwetu mke wangu. Hatuna wapangaji ndani. Humo hatuna wapangaji. Tupo sisi. Sasa kama tupo sisi, natakiwa usikilize kile ambacho ninachokisema mimi. Fuata matakwa yangu. Usifuate vitu vingine. Sawa? Alafu unajua mimi mwenzio serikali inanipenda sana. Inanipenda, imeninunulia magari, magari mengi. Magari. Eh. Mzani mchezo swala hilo? Sio mchezo. Mimi saizi ni mtu mkubwa. Nauza mitumba. Niko pale. Mimi naitisha suruali shilingi 4000. Anaambia wauzo 4000, 2500. 2500 vipi? 2500 vipi? Nataka suruali 4000. Hivi wanajua kusema kama mimi ni mtu mkubwa? Hawajui. Hivi mambo gani tena afanye eh? Yeah. Jua kali. Sisi mnavaa mahijabu. Kwa nini mnatoka msikitini au mnatoka? Nini? Yeah. Mnaniangalia kama mnaniona hivi. Hivi kuna nini niona kati yenu? Kuna nini niona? Eh? Japo nikae niwaangalie vizuri kwa sababu mnaficha pale. Hivi nyinyi wanafunzi. Eh? Nasikitisha sana. Yaani mpo tu. Mimi humu darasani semeni nichague ninayempenda. Oh, sasa mimi nataka ni humu darasani. Alafu majengo moja wanisumbua hivi niitisha suruali shilingi 4000. Wanasema oh, umeitisha 2500. Sasa mimi nitaitishaje 2500? Eh? Suruali mimi nahitaji kwa shilingi 4000, sasa 2500. Kakujaje? Yaani unajua wale mimi majengo wananisumbua sana yani. Yaani wanasumbua. Alafu ile unajua alafu mke wangu juzi alipika ugali mzuri. Leo atanitambua. Leo yani leo ndo atanitambua. Atapikaje ugali ambao umeiva? Eh? Hivi mimi ananichukuliaje kwanza? Oho. Alafu yule mwanamke ana watoto 7. Katika watoto 7 wanne sio wa kwangu. Sasa mimi nakaaje na watoto wanne ambao sio wa kwangu? Alafu katika wale watatu wa kwangu mmoja na nusu. Mmoja na nusu. Mmoja na nusu sio wangu. Sababu inawezekana mtoto mimi nifanane nywele tu, nywele mbona mimi hata mwalimu mkuu nimefanana naye nywele alafu mwalimu anasumbua yule. Aya. Ah, teacher hizo habari sio. Hivi kwa nini? Kwani mimi mbona hamtaki kunielewa? Nyinyi mbona hamtaki kuelewa? Nyinyi hivi ni wanafunzi gani nyinyi mnanisikiliza tu hata maswali ya muulizi, mpo tu. Eh? Ah, mke wangu mimi habari hizo sawa. Habari hizo sio. Sawa. Hizo habari sio. Mimi kila siku nakwambia, humu ndani atakao sikiliza mkakati wa mimi tu. Kile kitu ambacho mimi nakiongea ndicho kitu ambacho kufanya wewe. Sawa? Eh. Eh? Hata maswali ya muulizi. Eh. Ndio hivyo. Unajua mke wangu bwana, habari ambazo unanifanyia sio. Habari ambazo unazozifanya ndani sio. Hii nyumba ni ya kwetu. Tuko wenyewe tu. Hatuna mpangaji, tupo sisi kama sisi. Sasa kwa nini? Hapo sikiliza, mimi serikali ndio inaniamini. Eh? Yaani imenipa magari ya kutembelea. Eh. Eh. Hapo sasa imeniahidi swala moja. Kwamba baada ya miaka kadhaa hivi lazima niwe nauza mitumba. Lazima niwe nauza mitumba. Chukua Ulaya, nenda Tanzania. Eh. Nauza. Kuja kuuza Tanzania. Nyie wanafunzi, Naongea na nyie. Naongea na nyinyi afu mmelala. Eh? Eh? Unajua kumbe nilikuwa nawapa sifa za kipumbavu kwamba nina wanafunzi bora. Nina wanafunzi weledi ambao wanaelewa. Kumbe nyinyi hamna lolote yani. Sasa sikilizeni. Nadhani sifa nilizowapa zinaongoza. Pumbavu, nitakuja kwa wakati mwingine mtanitambua.